Ndugu zangu, karibuni kwenye tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2023, Jumatatu ya juma la pili la Kwaresma mwaka A. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 9 aya ya 4 hadi ya 10, na Injili inatoka katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 6 aya 36 hadi ya 38. Karibuni tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wafuasi wake, Iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Neno la Bwana. Injili ya leo, wazo kuu ni tuwe na huruma. Ndugu zangu katika Kristo, katika Injili ya leo Kristo anatualika tuwe watu wenye huruma, na ikiwa tuko katika kipindi cha Kwaresma, ni vema tukatafakari jambo hili kwa makini zaidi, kwani ndicho kipindi ambacho kanisa limeweka kwa makusudi ili kutuandaa kiroho, kutupa nafasi ya kutafakari na kurekebisha mienendo ya maisha yetu na kuweka sawa mahusiano yetu na Mungu na jirani zetu. Wapendwa, Kristo anatualika tuwe na huruma, fadhila ambayo inachipuka kutoka katika fadhila kuu ya mapendo, na anatupa kipimo cha kiwango cha huruma hiyo akisema katika mstari wa 36, muwe na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Hivyo Kristo anatupa Mungu kama kipimo cha namna tunayotakiwa kuwahurumia wengine, kwani hakuna aliye na huruma kama Mungu ambaye huruma yake haina mipaka. Ndugu zangu katika Kristo, tujiulize, sisi ni watu wenye huruma? Tunafanya nini ili kuonyesha huruma kwa wengine? Ni kwa watu gani na katika mazingira gani tunaonyesha huruma? Je, tunawahurumia hata wale ambao tunaona hawastahili huruma yetu kwa sababu ya kutazama mienendo yao? Basi Kristo leo anatualika kuwa na huruma isiyo na mipaka. Anatualika kuwahurumia hata maadui zetu kama Mungu alivyo mwenye huruma kwetu sisi tulio dhaifu na wadhambi. Wapendwa katika Kristo, katika Injili ya leo Kristo pia anatupatia mifano bora ya kuwa watu wenye huruma. Tumesikia katika Injili kuanzia ule mstari wa 37, Kristo anasema, msiwahukumu wengine nanyi hamtahukumiwa. Msiwalaumu wengine nanyi hamtalaumiwa. Wasameheni wengine nanyi mtasamehewa. Wapeni wengine wanavyohitaji nanyi mtapewa. Ndugu zangu, hivyo ndivyo tunavyopaswa kuwa kama Wakristo. Lakini tujiulize, je, ni mara ngapi tumekosa upendo na huruma kwa wengine kwa kuwahukumu pale walipokosea? Au ni mara ngapi tumewalaumu wengine kwa makosa yao? Na ni mara ngapi tumeshindwa kuwasamehe wengine walipotukosea na tumeshindwa kuwapatia wale waliohitaji msaada wetu? Hizo zote ni namna mbalimbali ambazo zinatuonyesha jinsi gani tumeshindwa kuwa watu wenye huruma kwa wengine.
Basi leo Kristo anatualika tujitafakari jinsi gani tumekosa kuwa na huruma kwa wengine, na hivyo tufanye mabadiliko, kwani haitoshi tu kujua kuwa tunatakiwa kuwa watu wenye huruma, bali inatupasa tuonyeshe huruma hiyo kwa matendo. Mtu mwenye huruma ni yule asiyewahukumu wengine wanapokosea, bali huwasaisha kwa upendo. Ni yule asiyewalaumu wengine kwa makosa yao. Ni yule anayesamehe tena bila masharti pale anapokosewa. Mtu mwenye huruma ni yule anayewapa wengine msaada pale wanapohitaji. Je, mimi na wewe tumetekeleza hayo? Je, tumekuwa watu wenye huruma kwa wengine? Basi tujitafakari. Ndugu zangu, Kristo pia leo anatufundisha katika Injili kwamba vile tunavyowatendea wengine ndivyo nasi tutakavyotendewa. Kama tulivyosikia kutoka mstari wa 38 kuwa kwa kipimo kile kile mnachotumia kwa wengine ndicho atakachotumia Mungu kwenu. Au kama Waswahili wanavyosema, utavuna ulichopanda. Hivyo tumuombe Mungu atujalie tuwe na huruma kwa wengine ili tustahili kupata neema zitokanazo na huruma hiyo katika maisha yetu ya hapa duniani na baadaye kuurithi ufalme wa mbinguni. Kama tunavyoahidiwa na kusikiliza kutoka mstari wa 38 wa Injili tuliyoisikia leo inayosema, naam, mtapokea mikononi mwenu kipimo kilichojaa, kikashindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Justin James Kenge kutoka Jimbo Katoliki la Mahenge, ninayesoma mwaka wa kwanza wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.